Masanja Television. We do good.
Hiki ni kijiji cha Nanguruwe kilichopo halmashauri ya Mtwara ambacho kina wakazi zaidi ya 6,000. Jina hilo la kijiji linatokana na kipindi cha nyuma wanyama aina ya nguruwe kuwa wengi na kushambulia mashamba. Wakazi wake kijijini hapo wanaamini sana katika masuala ya mila na desturi, na imani yao ni kuwa kijiji chao kinalindwa na nyoka mkubwa anayeitwa Mzee Livende, ambaye wanasema alikuwa chifu wa kwanza wa kijiji hicho. Baada ya chifu huyo kufariki, kulingana na imani hiyo, alibadilika na kuwa nyoka ambaye analinda na kuongoza wakazi hao katika shughuli zote zinazofanyika kijijini hapo.
Vana ava watumishi vayeni patindile hamu toka lido kunichema bwana Lundu tuvenkwida twida kutambiko kwa mji wako utupe stori ya Nang'wile.
Huyu ni Mzee Rashidi Luyaya ambaye ni chifu wa nne wa kijiji, akisoma mepesi ya dua ya kimila katika kaburi la Mzee Livembe ili kumfahamisha uwepo wetu katika kaburi hilo. Na eneo hili hufanyika shughuli zote za matambiko ambayo ni maalumu kwa ajili ya kuondoa mabalaa na mikosi, na watu mbalimbali kufika kaburini hapo kwa ajili ya kujitakasa.
Huu mji niliachiwa na marehemu babu yangu anaitwa Msasaidi Luyaya. Kabla hajafariki nikiwa darasa la tatu, aliangalia akaniona mimi nafaa kuwa kiongozi wa mila na desturi.
Baada ya zoezi hilo na maelezo ya chifu, tulikwenda moja kwa moja kwenye bwawa kubwa lenye ukubwa wa zaidi ya hekta 20 ambalo wakazi hao wanaamini nyoka huyo anaishi, ambalo haliruhusiwi kufanyika shughuli zozote kama kulima, lakini pia hautakiwi kufika ukiwa umevaa viatu.
Na watu wa nyuma wale walifanyia ubishi hapa kaja kulima, lakini matrekta yalifia humo mbwawani. Na maji haya hapo unayoona haya ndio maji tunayokunywa sisi. Sasa inapofikia saa za kiangazi, maji haya yakisha, huwa tunakwenda pale katikati, umeona kuna manyasi makubwa hivi pale, ndio anapokaa Mzee Limbende pale, ambaye ni ametoka kwenye ubinadamu, sasa hivi ana asili kama nyoka, ndio anakaa pale. Na maji haya pale, ili uweze kuyachota yale, inabidi ukienda kule usivae viatu, alafu utumie kata ndefu.
Idadi kubwa ya wananchi hao hawajawahi kumuona nyoka huyo, isipokuwa wanaamini kutokana na uwepo wa viashiria mbalimbali kama mstari wa nyoka huyo mkubwa kutambaa, na wakati mwingine pale wanapokatazwa na chifu wa sasa kula baadhi ya vyakula kama kisamvu, ambacho wanaamini kuwa wakikaidi hubadilika na kuwa damu au kukumbwa na matukio mengine.
Tukitumia vile visamvu tulikuwa tunapata matatizo ya tumbo sana. Kwa hiyo mila desturi zikipita, jamani, muwe makini kwa jambo fulani, ni kweli tunafuatilia, na kweli ukienda tofauti vinakuathiri.
Kwa hiyo wewe ukifanya ubishi kuja kulima utapanda mpunga utastawi. Unaanza kuiva tu maji yanajaa, kwa upati kitu chochote.
Lakini yapi maoni ya wakazi hao juu ya imani hiyo ya joka linalolinda kijiji chao?
Tokea kipindi hiko wenyewe wazee, mila hizo zilikuwepo na imani hiyo wenyewe wazee walikuwa nayo, na mpaka sasa hivi hata sisi tunaendelea na imani hii.
Kiangazi pale ilikuwa kuna bibi mmoja alikosea akachoma moto bwawa likaungua. Kwa ile sehemu ambayo sisi tunahisi kwa hapa atakaa yule mzee, kweli haijaungua, mote mmeungua, lakini pale moto haujafika na maji yapo. Kwa hiyo kile ndicho kwanza kinachotufanya sisi kuamini kwamba inawezekana kweli yupo, hata kama hatujamuona.
Ili uweze kumuona nyoka huyo mkubwa anayeitwa Mzee Livende, utapaswa kulipia pesa ya Kitanzania isiyopungua milioni 1. Lakini pia kulingana na imani ya kijiji hicho, ukiwa hauamini imani hiyo, anaweza kukutokea katika mazingira ya ajabu.
Masanja Television.